Kwa neno ulilotuma asubuhi ya leo kwetu. Asante kwa uweza uwepo wako. Pigie Yesu makofi mazuri. You may have your seats.
Kwa neno la Bwana siku ya leo, Mungu akatutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, hayo yaonayo yaandike. Mstari wa 12 katika Yohana 1 anasema nikageuka nione ile sauti. Sema nikageuka nione ile sauti. Tunaposikia neno hatusikii tena kwa masikio. Tukisikia neno tunaanza kuona kinachozungumzwa. Anasema Yohana alisikia sauti nyuma yake. Alipogeuka hakusema nigeuka ili nimuone anayeongea. Alisema nikageuka ili nione ile sauti. Kwa sababu sauti, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa lugha nyingine anasema ngoja nigeuke nimuone Kristo ili nione ile sauti. Nikuulize, hivi sauti inaonekana? Ninapoongea hapo unaiona sauti? Wewe unasikia maneno tu, lakini unayaona. Sasa Mungu anachotarajia wakati unasikia, unatengeneza imagination, picha. Usikae tu unasikia hivi. Akili yako na ufahamu wako ufanye kazi wakati unasikia mahubiri, ili upate imagination na utengeneze picha ya vitu ambavyo unavisikia. Hapo ndo mahubiri atakuwa na nafasi. Mimi wakati nasoma ile andiko nimeshangaa sana ya kwamba kumbe ninaweza nikaona katika kusikia. Kwa hiyo kuhubiri hauoni mchungaji hapo, unatakiwa uone kile kinachotoka katika kinywa chake ambacho ni Kristo mwenyewe. Ukisoma hayo maandiko hapo, sababu sifundishi hicho kitu, lakini wakati asubuhi ninasoma neno la Mungu, ninasoma soma nikapata hilo andiko. Anasema mstari wa 12 ile Yohana 1, anasema Ufunuo wa Yohana 1:12, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka nikaviona vinara vya taa saba. Yaani kageuka aone sauti lakini hakuona sauti. Katikati ya sauti akaona vinara vya taa saba. Akamwona mwanaume mmoja ambaye nywele zake ni nyeupe. Akamwona mwanaume mmoja ambaye macho yake ni kama vile miali ya moto. Akaona kinywa chake ni kama upanga ukatao kuwili. Akaona uso wake ni kama jua, naye akashinda kumtazama, akainama hadi chini, akatetemeka kwa jinsi. Lakini aligeuka ili aione sauti, lakini haikuwa sauti tena. It was a person. Unaweza ukageuka uione sauti, kumbe unaiona biashara yako, unaiona ndoa yako, unaona mume unatakiwa kuwa naye. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. So during the preaching, katika kuhubiri kwangu, katika kuhubiri kwetu, mara zote usikie sauti lakini uone. Kupitia ile sauti kuna vitu unaona, na vile vitu unavyoviona ndio unaweza ukaandika kwenye diary yako. Baada ya kusikia ukasema kumbe mimi ni mkuu sana, ukaandika mimi sio wa kawaida. Because you hear, and after hearing you have imagination, you create the pictures. Sasa watu wengi sana wanasikia, wanadhani ya kwamba kuhubiri kuna eneo moja tu la mlango wa fahamu ambao linatakiwa lifanye kazi. No, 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 no. Kuna eneo lingine la mlango wa fahamu ambalo ni macho yako ya ndani yanaona picha, fikra zako zinashughulishwa. You start seeing the pictures. Unaanza kuona, unaiona ndoa haijaja. Yaani wakati unasikia, ndoa, jishughulishe kusikia neno la Mungu. Usiwe tu umekaa hivi tu. Be active. Bwana Yesu asifiwe. Be violent. Yaani uwe mtu wa fujo dhalauni kuhakikisha lile neno linatengeneza picha katika maisha yako. Mimi nilishangaa kumuona Yohana. Yohana aligeuka ili asikie sauti iliyosema nyuma yake. Yeye hakugeuka ili amuone mtu aliyemsemesha. Aligeuka ili aione ile sauti. Ngoja nikwambie, kuna sauti ndani ya sauti. Unaweza ukawa unamsikiliza hapa pastor, kumbe kuna yule ambaye unamsikiliza yuko ndani yake, anaitwa Kristo. Yule aliyobeba ndani yako, unaweza ukanisikiliza lakini ukamuona akizungumza na maisha yako binafsi. Ndio hayo mambo unayoandika yanakuhusu wewe na kesho yako. Na huo ndio ujumbe, ndio neno. Mahubiri yanaweza yakawa mengi, lakini ile picha unaipata wakati unasikiliza mahubiri ndio linaitwa neno la Mungu. Kwa sababu kwenye sauti kuna creativity.
Kwenye sauti kuna uumbaji, na ndio Mungu alisema iwe anga kwa maneno, lakini watu wakaona nini? Anga. Mungu kabla ya kusema iwe anga alikuwa na picha ya anga kwenye ufahamu wake. Kama amelituma neno, ana picha ya mtu anaenda kuhudumiwa atakuwaje. Ana picha ya vile maisha yako yanabadilika. Sasa nawe unatakiwa uconnect your mind ili uweze kuiona hiyo picha ambayo Mungu aliiona kabla hajaleta neno lake. Sijui kama kuna mtu amesaidiwa. Asema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Na katikati ya vile vinara saba nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Kumbe wakati unasikia unaweza kumuona mtu. Sasa wengine usimuone mume wako. Kwa hiyo usimuone mke wako wakati unanisikia. Ujue nahisi niongee na upande huu wanaweza wakawa wananielewa kidogo. Unaweza ukasikia mahubiri na Roho Mtakatifu akakupa picha. Wewe unaweza kuwa unasikia lakini ni kama vile kuna kitu kimetokea. You shift. Hauko hapa tena lakini uko hapa. Na watu wa Paulo anasema namjua mtu mmoja, sijui alikuwa katika roho, sijui alikuwa katika mwili, sijui, lakini alienda hadi mbingu ya tatu. Kwa hiyo yamkini huyu mtu alikuwa anapiga story Mtume Paulo na watu wengine na kina Sila, lakini wenyewe wanajua yuko hapa, kumbe mwenzao yuko mbingu ya tatu. Unaweza ukasikia neno na ukamwona mtu mfano wa mwanadamu, ukaona kile kitu, ukaona wale watu destiny helpers, wakati unasikia neno ukawaona. Leo ninayafungua macho yako ya roho katika jina la Yesu. Nasema ninayafungua hayo macho yaanze kuona. Sasa kama Yohana anaona mtu, anaona mwanadamu, mimi kuna watu katika maisha yako wanatakiwa kushika mkono. Hawapatikani kwa kuzunguka mtaani, wanapatikana ukisikia neno. Na ukija kuwaona unasema ndo yule niliyomuona siku ile wakati nasikiliza mahubiri ya Mchungaji Kabelege. Ndo yule yule, kuna picha ilikuja. Ni kama ka video hivi kalipita mbele yangu, nikajifikiria hivi nataka nisinzie, kumbe kwa hutaki kusinzia, ni Mungu alikuruhusu usinzie kwa dakika, kwa sekunde moja ili upate kuiona hiyo picha. Am I talking to somebody here? Anasema nikamwona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi iliyofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Sasa nikuulize swali, kama Yohana akija sasa kumuona siku kwa mwili, si atajua ndio yule niliyomuona? Kumbe unaweza ukakaa hapa ukaona mke wako yukoje. Ukaona mke wako amevaa nguo nyekundu. Ukaona kijana mmoja hivi amechomekea, amevaa jinsi juu, kavaa t-shirt na kakoti ka juu. Ukasema, naona nini? Nimepitiwa na usingizi. Alafu unashangaa baada ya wiki tatu unaenda Sabasaba kukutana na mkaka. Sasa samahani dada, unaitwa nani? Unaweza kunipa namba ya simu? Usifanye makosa, unatoa tu. Kwa sababu uliona mtu mfano wa mwanadamu. Am I talking to somebody here? Kama unanielewa sema pastor naelewa. Haleluya. Mimi nilishangaa, unajua nilikaa nikasema Mungu, hata mimi muda mwingine nasikilizaga mahubiri, kumbe siwage na huu mtazamo. Kuanzia leo nitaanza kutazama hivi. Sasa nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Mstari wa 14, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa figa kabisa ya mtu, ya watu, ya aina ya watu unaotakiwa kukutana nao katika maisha yako. Hasa kichwa chake kilikuwa na nywele nyeupe. Kwa hiyo unaweza kabisa ukamuona mdada na kipilipili. Kichwa chake, yaani you see that features zake. Hasa zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe na kama sufu, na macho yake kama mwali wa moto. Sasa kama Mtume Yohana ameona macho yake kama mwali wa moto, wewe unaweza kuona macho yake ya kulembua, macho yake ya kukaza. Yaani you can see it. Lakini ilikuwa ni siku ya Bwana kama leo. Lakini alikuwa rohoni. Mwambie jirani yako kaa rohoni. Kuna kitu utakiona leo wakati unamsikiliza pastor. Na ninasema hili neno ni amina na kweli. Kuna watu leo watakuja kuniambia pastor, wakati unahubiri kuna picha ilipita. Nikajishangaa hivi niko Ng'ong'ona au niko wapi? Ghafla ukajiona kwenye magorofa ya Kariakoo. Ukasema hivi nimeenda kufanya nini? Kuna picha. Ghafla ukajiona unachagua nguo za watoto. Kumbe Mungu umemwomba Mungu siku zote, Mungu nipe biashara. Mungu akakuonyesha biashara uanze kuuza nguo za watoto. Kaa katika roho. Katika roho you can receive pictures of your destiny. You can see that pictures. Lakini tatizo watu wamekuja kwenye ibada nyingi kwa mazoea.
That's why they can't receive pictures. Wanakuja tu wanashangilia, wanafurahi, haleluya, haleluya. Wakitoka wale wale. Ni kwa sababu hawakuwa rohoni ili kupokea picha inayotokana na sauti unayoisikia. Jamani, huu sio ujumbe wangu. Hasa na miguu yake ya shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuri. Miguu hadi miguu unajua. Sasa utaona ukiona miguu ile membamba na kule unakuja kuiona membamba, sasa ndio yule. Miguu ya Kichaga, sasa ndio mwenyewe. Mbona niliona mdada mwenye miguu membamba? Mbona niliona mdada mwenye miguu minene ya Kinyakyusa? Mbona niliona mweusi mweusi? Is the one ndio mwenyewe. Mbona niliona frame iko hivi? Ni frame ya kufunga hivi, sio frame ya kufunga na makufuria hivi. Itakuwa ndo hii niliyoiona siku ile nasikiza mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kana kwamba imesafishwa katika tanuri, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Sauti yake unaweza ukajua, yani unaweza hapo wakati unakaa hapo unasikia sauti, alafu kesho yake unaenda sehemu unakuta na mtu anaongea ile sauti, unasema ndio yule niliyomsikia kwenye ibada wakati nasikiliza mahubiri, lakini nilisikia sauti. Sasa unaweza ukasikia sauti kama ya besi, sauti nyingine nyembamba nyororo. Wewe binti unatafuta Mungu unakuta sauti besi, besi, mtu anaongea habari za leo. Lakini sauti Mtume Yohana alisikia ile sauti, akasema sauti yake akaipa jina, akasema ni kama sauti ya maji mengi, ni kama sauti ya maporomoko hivi. Lakini chanzo cha kuona mambo yote alisikia sauti nyuma yake. Kuna sauti leo utasikia ikikunong'oneza tofauti kabisa na sauti unayoisikia hapa. Haleluya. Sasa mstari wa 17 anasema nilipomuona nalianguka miguuni kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho. Sasa wewe kwa jua unaogopa. Unaogopa kwa sababu wewe hujawekewa mkono na Bwana. Anasema hapa alipoona hayo mambo alianguka miguuni pake. Kama neno halikunyenyekesha, halikupeleke katika hatua ya unyenyekevu, bado hujasikia neno la Mungu. Sasa haya ni mazungumzo baada ya habari. Tuende kwenye neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, msikilize pastor, utasikia sauti ikisema nyuma yako.